Tunatakiwa tuhamasishane wote, tushangilie, tuhanikize wachezaji wetu wapate spirit ya kupambania jezi ya champion of huyu lazima aongezewe ari, na hii inategemea nguvu ya washabiki. Najua nilikuwa naona gere sana kuona hawa wenzangu kazi yao ni ndogo, walikuwa na push kidogo tu watu wanajaa. Mimi kidogo nilikuwa natumia msuli sana, tumia msuli kweli kweli, wakati mwingine bwana waonea gere. Kwa hiyo sina kazi kubwa hapa, hapa ni kuwakumbusha tu, hapa kazi sio kubwa sana. The Return of Champions, hii ndiyo slogan tutakayokwenda nayo, na niwahakikishie wanahabari wenzangu, hatuingii kinyonge. Jamaa mmoja kaandika juzi kwamba Yanga wamefanya sherehe kubwa kile imefungwa kwenye mechi ya siku ya Mwananchi. Kiufundi imemsaidia sana mwalimu, pengine kuliko hata kama tungeshinda kwa margin kubwa mechi ile. Kujua hapa kumbe kuna hiki kuna hiki, imemsaidia sana mwalimu. Na nakuhakikishieni Jumapili mtaiona Yanga tofauti. Acheni na hizi habari za porojo zilizoandikwa na mitandao, anasema Yanga inadaiwa ndio maana wamezuia wachezaji wa hii akili ya wapi mnaipata wa Tanzania? Hivi kama CAF wangesema Yanga inadaiwa ndio maana imezuia wachezaji watatu, kwa nini zuia wachezaji watatu sasa? Singezuia usajili wote. Hii akili tunakuwa wakati mwingine wote tunafikiria kwa kutumia nini? Yaani inawezaje waseme Yanga ina wachezaji watatu wanazuiwa kucheza kwa sababu Yanga inadaiwa? Kwa nini wasizuie wachezaji wote tuliowasajili msimu huu? Wangezuia tu usajili wetu. Sisi tujiongeze. Wakati mwingine watu wakiandika mnajiongeza, unasema 1 + 1 inakuwa nini? 2, sio? Haiwezi kuwa 1 + 1 iwe 300. Kwa hiyo niwahakikishie hakuna swala la kudaiwa. Hii yote ni katika kututoa kwenye reli. Bahati mbaya tuko vizuri na tuko tayari. Huko mitandaoni wachezaji wako tayari uwanjani, na hawa viongozi hawa wako tayari kwa ajili ya maandalizi. Yanga haiwezi kuwa kinyonge abadan. Tutakwenda kushinda mchezo huu inshallah. Tutakwenda kupambania jezi ya Yanga, tutakwenda kupambania Tanzania. Porojo, hekaya, hadithi zitamalizika Jumapili tutakapopata ushindi mzuri. Narudia, target sio kufikia group stage, kuvuka. Yes, sisi ndio wa kwanza kucheza klabu bingwa Afrika robo finali. Jamaa juzi alikuwa namwambia kitu alikuwa hajawahi kujua. Nikamwambia Yanga ilicheza na Asante Kotoko kwenye quarter finals. Asante Kotoko kweli? Asante Kotoko kweli akina Mensa. Mechi zimepigwa tatu. Dar es Salaam ikapigwa Ghana, Kumasi. Mechi ya tatu ikarudiwa Ethiopia. Zote ngoma draw bila bila. Kurudiwa Ethiopia mechi ikaisha bila bila. Referee akasema hapa bitu turushe shilingi. Wakati ule hakuna sheria ya penalty. Shilingi shilingi. Apatikane mshindi. Bahati mbaya inasemekana captain wetu wakati inarushwa ile shilingi, marehemu Abraham Juma alikuwa amegeuka pembeni. Kwa hiyo wale wa Ghana exposure alikuwa naye, akaanza kushangilia kabla hata hajajua ile shilingi imeshinda kwetu au kwao. Yaani uione ukubwa wa klabu ya Yanga. Usizungumzie Yanga kama unazungumzia kitu cha mtaani hivi. Hiyo nakwambia 70s. 71 si huko 69 huko Yanga shafahamu mambo makubwa hayo. Nazungumzia leo mtu anakaa na tamba kweli kweli. Sisi tumefanya hivyo 70s kwa kurushiwa shilingi. Sio mechi ya kawaida. Piga mpira shilingi Tumeshinda. Wagana kushangilia na ule refa maskini yangu sema yalla umeshinda. Hata shilingi yenyewe haijaangaliwa. Usizungumzie Yanga, unazungumzia kitu cha ajabu sana. Na mimi la mwisho, mimi najiona mwenye bahati. Jana nilisema labda kuna historia nzuri na wa Nigeria na familia yangu. Baba yangu alicheza hapa mechi ya Yanga na Enugu Rangers na baba yangu mkubwa Sande na Kitwana. Kule walitoka draw bila bila. Enugu Rangers, Surulere Stadium. Na uwanja wao mkubwa unaitwa Surulere Stadium, Lagos. Mechi ya marudiano hapa 1-1. Walikuwa goalkeeper anaitwa Emmanuel Okala wale Enugu Rangers, star mkubwa alikuwa. Walipata goli ya Nigeria, Kitwana Manara akasawazisha. Tukatolewa kwa goli la ugenini 1975. Bado hapa hata Kaniki hajaja duniani bado.